Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume. Umeshafika hapo? Mlango wa 10 mstari 34 na 35. Umeshafika hapo? Okay, twende. Sema tena. Kwa hiyo Mungu hana, sema tena, sijakusikia. Sema tena. Kwa hiyo Mungu hapendelei mtu. Usije ukasema fulani Mungu amempendelea. Ukweli hampendelei mtu. Ila nini? Ila nini? Sisomeni hapo, kila mtu afanya nini? Usiniangalie mimi, kitabu chako. Ehe. Kila mtu, sijawasikia. Bwana we nenda tu pale kwenye hoja. Ehe. Kila mtu amchae. Ehe. Ehe. Anakubaliwa. Sasa muulize jirani yako, kwa nini unanungunika? Huhitaji kunungunika, huhitaji kulalamika. Kwa kuwa kila amchae, kwa kuwa anafanyaje? Anakubalika. Kwa hiyo habari ya kusema mimi Mungu anisikii, usilalamikie watu. Unamcha Mungu, unatenda haki. Kutenda haki maana yake unamtumikia kwa uaminifu. Sasa yeye hahitaji wewe umwambie mimi nataka kile na kile. Akiyaona haya niliyokuambia, unamcha yeye, unamtumikia kwa uaminifu, yeye anakubali. Sasa kila aliye na kibali chake utaona nini? Mhubiri ngapi? 7. Ngapi? 12. Twende. Kila mtu anayemkubali, yaani yeye aliyekubaliwa na Bwana utayaona hayo. Ehe. Twende. Okay, unakuwa na nini? Unakuwa na nini? Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na nini? Wa nani? Unakuwa na ulinzi wa Mungu, si ndio? Maana hekima hatuwezi kuona, lakini tutaona ulinzi, unalindwa. Tutajuaje unalindwa na Mungu? Tutajuaje?
Tutajuaje unalindwa na Mungu? Tunaona maisha yako yako salama, si ndio jamani? Huhangaiki kama wengine. Maisha yako yana utoshelevu. Si ameandika pale, hekima na fedha ni ulinzi. Kwa hiyo kwako tutaona ustawi, tutaona fedha. Dalili ya kwanza hiyo ndio inaonekana kwa macho. Tunakuona Mungu amekuridhia. Haleluya. Yesu oye. Kwa hiyo ni vizuri kufahamu siri hizi za Mungu. Maana amesema kila apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo kumbe hata unapolima shambani tutajua we ni mcha Mungu, tutaona mazao utakayovuna. Yanawaingia eh? Tutayaona mazao utakayovuna. Tutajuaje unamcha Mungu? Tutaiona biashara yako inaonyesha kustawi. Ndipo tutaona kweli huyu jamaa anamcha Mungu, huyu jamaa ni mtenda haki. Yaani unamtumikia Mungu kwa moyo. Kwa tunaona huhitaji hata kutushuhudia. Jamani, mimi nimeokoka nampenda Yesu sana kabisa kabisa. Si tutaangalia tu ni kwa kiasi gani unastawi, ni kwa kiasi gani unaongezeka. Sio yale maneno haleluya, Bwana asifiwe sana, unajua mimi nimeokoka sana kuliko nani sijui. Lakini tutaangalia unalindwa. Hatuoni ukisukumwa sukumwa. Maana unaweza ukampenda Yesu lakini utendi mapenzi yake. Yanawaingia. Unaweza kabisa tukakuona unasali unafanya, lakini hufanyi mapenzi yake. Hufanyi anachoelekeza na hufanyi kwa bidii. Maana Mungu anajua uwezo wako wewe ni kufanya mpaka wapi. Maana hata hizi gari zilivyotengenezwa, kuna gari inayokimbia spidi 100, spidi 120, zingine 140, zingine 160, zingine 180, zingine 200, zingine 220. Zinatofautiana. Na sasa usitarajie kwamba wewe una spidi yako 140 utaweza kuipita gari ambayo ina spidi 180. Akikanyaga moto atakupita tu, kwa sababu imejengwa kule ndani iweze kwenda kasi zaidi. Hello? Kama wewe unatakiwa kilomita 100 umalize baada ya masaa mawili, mwenzio atamaliza baada ya lisali moja. Kwa hiyo ni vizuri sana kufahamu Mungu hana Mungu hana, mbona siwasikii? Sema tena. Nani? Hana upendeleo. Kila mtu, taifa lolote, zaliwa na yoyote, we fuata tu ule utaratibu alioupanga, imetoboza. Kumcha Mungu manake ni nini? Ukisoma Biblia, Mithali anasema kumcha Bwana ndio hekima. Hebu sema kumcha Bwana ndio hekima. Haleluya. Sasa unapomcha Mungu amesema ndio hekima.
Kwa lugha nyingine anakuambia wewe unayemcha Mungu, tutaiona hekima ya Mungu kwenye maisha yako. Ukisema mimi ninamcha Mungu, tutaiona hiyo hekima ya nani katika maisha yako. Na ili tuone hiyo hekima ya Mungu katika maisha yako, tutaona jinsi ustawi wako unavyotokea. Halo. Sasa tufanye nini basi? Je, tuendelee kulalamika? Hapana. Tujifunze. Kama vile mtu anavyojifunza udaktari, anakazana na somo usiku na mchana ili afahamu magonjwa ya wanadamu, afahamu aina za dawa za kutibu magonjwa ya wanadamu. Halo, yanawaingia mpaka ana specialize, anakuwa specialist wa moyo, specialist wa siyo nini, wa kina mama. Manake anamstadi mwanamke mpaka anamuelewa vizuri kweli. Akimwangalia tu hivi anajua huyu ni mjamzito wa mwezi mmoja. Halo. Amemstadi nani? Mwanamke. Ndio maana anaitwa daktari wa kina mama. Anaufahamu mwili wa mwanamke kuliko hata mwanamke mwenyewe anavyojifahamu. Akimwangalia hivi anasema, tatizo lako sio hili, tatizo ni hili. Yanawaingia. Sasa mtu wa Mungu anatakiwa naye amjue Mungu wake. Amjue Mungu wake. Na yale matamanio ya Mungu wake kwa ajili yake ni nini? Mapenzi ya Mungu kwake ni nini? Mungu anatarajia nini kwake? Yesu oye. Ndipo sasa tunafika mahali pa kujifunza kwamba anasema Mungu hana upendeleo. Nilikuwa nikitafakari, Mungu hana upendeleo? Hapana, mbona wale wako Mimi wakati ule nikiwa nimeenda Marekani, wakanipa mafomu ya kujaza ili niwe Marekani, na meya ameamua mimi niwe Marekani. Wasingeninyima, maana wenyewe ndio wametaka. Nimechukua fomu zangu, nafika kwenye nyumba nayokaa, nikaanza kumshukuru Mungu chumbani hapo nini. Nikiwa nashukuru anasema wewe rudi. Maana mimi nikawa namwambia Mungu asante, umeniona. Maana waliniambia watakachofanya hata kama ni ndege watanipa kuja kuchukua nini mke wangu na watoto. Wao ndo watashughulikia hilo. Nikasema nimeula. Na wakanipa ukumbi mkubwa kuliko huu, wakasema tutakupa ukumbi huu ndio utakaofanyia kazi, utusaidie vijana. Maana kwa muda mfupi tu niliwasaidia vijana wale wanaovuta madawa ya kulevya nini nini, akasema huyu anaweza akasaidia vijana wengi sana. Sasa nashukuru, asante Mungu, wewe umeniona. Mimi nimeteseka sana, nimetembea sana kwa miguu, nimechoka. Mungu asante kwa kuniona. Mungu asante. Hey, haleluya. Wewe ni mzuri, umenipa kibali cha kuishi Marekani. Rabokosheke. Akasema shut up. Saa ile ile akaniletea maono. Watu wako kule wamechoka, wachungaji wako huku wanachoma choma nyama na wenyewe wanakula hawaongezeki. Wale kule wanateseka, watu wanateseka, wanafanya nini? Anasema na hawa. Halafu akaniona mimi nakimbilia Marekani, akasema yaani katika yale maono Nikaona sasa na familia yangu imechoka hiyo. Ile mimi nimelaza mbio na wakimbia ndugu zangu. Sasa ile nikaambiwa rudi. Yale maono yakakatika. Nikaanza, lakini wewe Mungu unawapendelea wengine, mimi unisikilize. Akaniletea huo mstari saa ile ile, Mungu hana pendeleo katika taifa lolote, mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Nitakubariki ukiwa Tanzania, rudi Tanzania, kasaidia Tanzania, nitakubarikiwa ukiwa Tanzania. Kwa maana ninataka kulithibitisha neno langu, nitakutumia ukiwa Tanzania kufikisha injili katika mataifa mengine, ili watu wajue mimi sina upendeleo katika taifa lolote. Yeye anichaye na kutenda haki ninamkubali. Nitakubariki ukiwa Tanzania. Nikamwambia saa hiyo sina hata nyumba. Hata nyumba sina, hata nyumba sina, hata gari sina. Akasema utapata huko. Nikanyamaza. Nikazikusanya zile karatasi nikazichana chana, nimekasirika kweli. Halo. Mwambie jirani yako Mungu hana upendeleo. Ukilielewa hilo umeshinda. Yaani usimwangalie kwa sababu fulani amesoma sana ndio ana hela. Sikiliza, hata wewe usienda shule ukaishia darasa la 7, Mungu hana pendeleo. Hajasema kwamba nitambariki aliyesoma. Ameandika hivyo? No. After all, kusoma ni kuzuri, inakusaidia kuondoa ujinga, sawa? Lakini cha kushangaza, watu wengi waliomaliza masomo ni waajiriwa. Alafu ukiwakuta nani anawaajiri? Watu ambao hawakusoma, waliishia la 7, wengine la 6, wengine waliishia form 4, lakini ndio wameajiri hao. Hebu fikiri, watu hao waliosoma sana, wewe ndio unawalipa mshahara kupitia ile biashara unayofanya. Tuko pamoja? Kupitia ile duka uliofungua, kodi zinachukuliwa pale, anaenda kulipwa yeye. Nani bosi wake? Mwambie jirani yako, mimi nimeajiri watu. Sijui kama yanawaingia. Wewe ambaye unauza Manzese, wewe ambaye unauza Mwenge, unalipa kodi ya serikali na kodi ya VAT, sijui na kodi ya nini sijui. Tuko pamoja eh? Ile hela unayekatwa, unayelipa wewe, ndio inakusanywa, jamaa wanalipwa nini? Nani amewalipa? Ukweli sisi raia ndio mabosi wote walioko Ikulu mpaka walioko bungeni, wewe. Kwa hiyo usidharau nafasi ulionayo. Acha tuache tu kwa sababu Tanzania ina sera za watawala kuwatawala. Hatuna sera ya nchi namna ya kwenda. Kuna sera ya rais kutawala, mbunge ni sijui nani kutawala, sijui polisi kutawala, sijui hakimu kutawala, sijui katibu kata kutawala, diwani kutawala, lakini hakuna ile sera ya Mtanzania ana haki gani juu yao. Yanawaingia. Wangekuwa kuna utaratibu Mtanzania huyu amweze kumdiscipline mbunge wake, aweze kumdiscipline rais wake, wasingefanya wanayofanya. Mungewafukuza kazi.
Huwezi kufanya vituko wanavyofanya Tanzania, wanaweza kufanya kule Uingereza au kule Marekani, haiwezekani. Au pale Israeli, haiwezekani. Utawala wowote ambao watu wake wanaolipa kodi ndio wana sauti, wanawafukuza kazi. Na itafika hapo. Mwambie jirani yako, na itafika hapo. Kura yangu itawafukuza kazi. Wewe ndio, we hata kama wamesoma wana PhD, wewe hujaenda PhD. Kama unafanya biashara yako, unalima, unalima kahawa, unalima sijui chai, unalima nini, wenyewe inachukuliwa ile kodi inayopatikana ndo wanalipa wao mishahara. We ndo bosi. Mwangalie mwenzio usoni, mwambie unajua mimi ni bosi. Wewe ambaye hulipwi na serikali, we ni bosi. Gonga na jirani yako. Kwa hiyo usijidharau. Wangapi hawalipwi na serikali hapo? Haleluya. Na wangapi wanalipwa na serikali? Msinikasirikie. Unaonaje ukianza kuwasalimia hawa jamaa shikamoo? Haleluya. Kwa nini ninasema haya? Nataka upate mwanga. Mungu hana. Usianze kusema kwa vile yule amesoma sana, amefika sasa anafanya kazi serikalini, Mungu ndo anamsikia. Mungu anamsikia huyo na atakusikia na wewe. Mungu hana upendeleo. Kwa Mungu hakuna shida. Kwa hata sasa hivi hujasoma, Mungu hajakunyima kusoma. Kama unataka kusoma atakuongoza njia ya kusoma. Tuko pamoja? Kwa nini? Kwa sababu yeye amesema Mungu hana upendeleo. Usiseme mimi sasa nimefika miaka 50 siwezi kusoma. Soma ili usionekane mjinga katikati ya wengine. Tena bahati nzuri sasa hivi kuna QT. Mnaita QT, si ndio? QT. Q ndo nini? Qualified nini? Qualified test, si ndio eh? Okay, QT. QT. Ili usionekane wewe bongolala, na wewe onekana umesoma katikati ya wengine. Kwa usianze kulalamika. Mungu hana upendeleo. Yesu we. Ndipo akasema sasa kwa vile hana upendeleo, kila amchaye na kufanya haki anakubaliwa. Kumcha nini? Ndipo akasema kumcha Bwana ndio hekima. Na sasa anasema hekima ni ulinzi. Kumtumikia Bwana ni chanzo cha nini? Maarifa ndio yanaleta hela. Tuko pamoja jamani? Unashangaa tu jamaa amechanua, huyo hapo, huyo. Watu wanasema fulani ameuchinja. Yesu oye! Yesu oye! Amua kumcha Bwana na kutenda haki. Kutenda haki maana yake nini? Kumtumikia kwa moyo wa shukurani, kumtumikia kwa bidii. Tuko pamoja Bwana? Kufanya mapenzi yake. Sasa sisi tumeendelea na kitabu chetu cha Mtembeo. Jana tulishughulikia maeneo matatu ya msingi: roho ya hekima, ufahamu na shauri.
Anza kufafanua tu kwa kifupi juu ya hekima. Nilisema hekima ni neno zito zuri, lakini ni la muhimu sana. Hekima itakusaidia wewe kujua nyakati, kujua majira, kujua muda. Muda huu ni wa mimi kupumzika. Muda huu ni wa mimi kuomba. Muda huu ninatakiwa nipange mipango ya familia. Muda huu ninatakiwa nipange mipango ya kupata pesa. Muda huu hekima atakuongoza namna ya kutumia wakati, majira na muda. Amen. Yesu oye. Sasa usipojua namna ya kuruhusu hekima afanye kazi na wewe, jifunze kumcha Mungu. Unapomcha Mungu, Mungu anaruhusu hekima yake ikusaidie namna ya kuenenda. Usiporuhusu hekima yake, maana kazi ya hekima inakusaidia kujua muda. Unapojua muda, unajaliwa kufanya vema, kama kitabu cha Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 7 anavyosema, ukifanya vema unapata kibali. Kwa hiyo inakujalia kufanya vema. Unapojaliwa kufanya vema, basi hekima yake inakuongoza, unapata kibali, na kile kibali itatobozea maisha yako mazuri. Haleluya. Lakini usipomcha Bwana hutakuwa na hekima, huwezi kuwa na hekima. Na kama hutakuwa na hekima, hutaweza kuujua muda, hutaweza kukomboa muda. Na kwa vile hutaweza kuujua muda, utaishia kutofanya vizuri. Na kama hutafanya vizuri, maovu yatakuandama, kama anavyosema katika kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 7, usipofanya vema, dhambi ipo inakuotea mlangoni, lakini yapasa uishinde. Kwa hiyo usipokuwa na hekima hutafanya vizuri, na kama hutafanya vizuri, dhambi ipo itakuangamiza. Na tutajuaje sasa hekima imekukimbia? Tunakuona maisha yako ni ya kubangaiza. Halo. Kwa sababu hekima inakuondoa kunako mazingira ya kubangaiza bangaiza, inakuondoa katika mazingira ya uhitaji uhitaji, inakuondoa kunako mazingira ya kuto kustawi. Hekima ni ya muhimu sana. Halo. Lakini ile hekima ya Mungu ikishaumbika kwako, inakujalia kufanya kuujua muda na kuutumia vizuri. Unapoendelea kuutumia vizuri, Mungu anaruhusu mibaraka yake ikujie na kukusababishia ufanye vizuri, kwa maana hekima ya Mungu iko juu yako. Baada ya muda mfupi unaanza kustawi, unaanza kuuchinja, unaanza kuwa wa tofauti kuliko wenzako. Yesu oye! Ndipo utafika kipindi watu watastaajabu, watu watakushangaa. Ah, mbona mwenzetu amefanikiwa sana? Mbona mwenzetu amestawi sana? Mbona mwenzetu amekuwa na mambo mazuri sana? Haleluya, haleluya, haleluya. Hilo ndilo swali ambalo wewe na mimi tunahitaji kulishika.
Sasa ile hekima ile itakuvuta hatua kwa hatua kukuleta mahali pa ufahamu. Kazi ya ufahamu ni nini? Ni kukujulisha ulikotokea, ulipo na unakokwenda. Maana kila kitu huku chini ya jua kina mwanzo. Hata hii nyumba ina msingi. Sasa kila mmoja wetu ana mwanzo aliokuja nao huku duniani. Ndipo anasema katika Yeremia mlango wa kwanza, anasema tazama, kabla sijakuumba tumboni mwa mama nilikujua. Kwa hiyo kumbe ulijulikana kabla hujaingia tumboni mwa mama yako. Sasa lazima ujue alikujua kama nani. Halo? Alikujua kama nani? Kama mwizi? Alikujua kama nani? Jambazi? Alikujua kama nani? Daktari? Alijua kama nani? Profesa? Alijua kama, alikujua we ni nani wake, ni nani. Kwa hiyo anakujua. Halafu anasema kabla hujazaliwa nilikutakasa. Yeremia huyu, nilikutakasa. Alinitakasa na nini? Mpaka nioshe, anifanye niwe safi. Nilikuwa ni matatizo gani? Nilikuwa nina nini hasa? Haleluya. Halafu akasema nimekuweka ili uwe nabii wa mataifa. Sasa mimi alinijua akanitakasa ili nini? Haleluya. Sasa roho wa ufahamu atakufahamisha kwamba alikujua, ndio maana amekuokoa ili nini? Haleluya. Kabla hujazaliwa wewe, kila mmoja wetu aliyeokoka, kabla hujazaliwa alijua kuna wakati atakuokoa ili akutakase. Ili nini? Haleluya. Ni ili nini? Yesu oye. Muulize jirani yako, ni ili nini alipokuokoa? Kwa kila mmoja wetu ana jambo alilomuokoa ili afanye nini? Ili awe nani? Yesu oye. Kwa kila mmoja ana jambo ambalo Mungu alikusudia alifanye katika maisha yake. Yawezekana kabisa Mungu alijua wewe utakuwa daktari bingwa wa malaria. Sasa kwa vile hujawa bingwa, watu wengi wanakufa na malaria. Muulize jirani yako, kumbe ulikuwa uwe bingwa wa malaria. Sasa unasikia watu wanavyokupa sasa. Yawezekana kabisa wewe ulitakiwa uwe ndo mkuu wa mapolisi Tanzania nzima. Sasa kwa vile hujawa, unaona sasa watu wanakula rushwa tu, polisi wanakula rushwa, wanakula rushwa. Kumbe ungekuwa wewe sasa ungezuia rushwa zisiwepo. Yawezekana wewe Mungu alikusudia uwe jaji kiongozi, jaji mkuu, ili majaji na mahakimu wasile rushwa. Sasa angalia sasa kesi haziendi kwa sababu wewe huko madarakani. Mwambie unajua kesi sasa hivi zina wengi wana kesi, wengine wana miaka 5, wengine 7, wengine miaka 10, ni kwa sababu wewe upo kwenye nafasi yako. Mwambie jirani yako, unaweza kwa sababu ya wewe umesababisha kesi za watu hazijaisha. Yanawaingia lakini. Sasa muulize jirani yako, ulikuwa uwe nani wewe? Ndiyo kuokoka. Kila mtu hapa lazima ameokoka, lakini alitakiwa awe nani?
Mimi kuna mwanangu akachemka chemka hapo anatele, niliwaambia wanangu wote, kuna nilichowaeleza kwamba wewe utakuwa nani, wewe utakuwa nani, wewe utakuwa nani, wewe utakuwa nani kabla hawajazaliwa. Sikutunga mimba ya bahati mbaya. Maana roho wa hekima atakuambia mwaka huu unatakiwa uzae mtoto. Sasa mtoto gani? Roho wa maarifa wa ufahamu anakuambia mtoto anayetakiwa sasa hivi atatakiwa awe mtu fulani atakayefanya kazi fulani kwa sababu ya kitu fulani. Sema amen. Huyu Joshua sijui yuko wapi. Yeye awe akubali asikubali, lazima atasimama hapa kwenye madhabahu kuhubiri. Hakuna namna, hana namna ya kukwepa. Asome mpaka amalize masomo yote, lakini yeye ni mhubiri. Haleluya! Gonga na jirani yako. Na najua huyu mwingine ni nani, najua huyu mwingine ni nani, najua huyu mwingine ni nani. Roho wa ufahamu atakufahamisha. Hata ninyi vijana hamuhitaji tu kuolewa na kila mtu. Hapana, kila mtu aliandaliwa wa kwake. Wacha usherati. Na lugha ngumu eh? Mwambie jirani yako, kila mtu aliandaliwa wa kwake. Acha usherati. Na lengo la Mungu kumpa kila mtu wa kwake ili wazae watoto wa aina fulani kwa kazi fulani. Yanawaingia. Mungu anamwambia Yusufu, kamchukue mkeo, mimba alionayo sio ya mtu, ni mimi. Haleluya. Ni mimi Bwana nimefanya haya. Kamchukue nani? Mkeo. Kwa mpaka Mungu anajua Yusufu alitakiwa aoe Maria, na akamwambia utunze, na alipomuoa, pamoja na kwamba sasa wameoana, hawakujuana mpaka mtoto alipozaliwa. Kwa sababu lengo la kuoa sio usherati, ni ili kutimiza ratiba ya Mungu. Hey. Mungu hakukupa mke ili utimize tamaa zako za mwili. Amekupa ili awe msaidizi. Kuna kitu umepewa kufanya. Sasa yeye anakusaidia katika ile kazi yake ya kukusaidia. Anakuambia, na Mungu amesema pamoja na hayo kuna majukumu 1, 2, 3, 4, 5. Katika majukumu haya na kuna kuzaa. Mtoto mmoja atakuwa daktari, mtoto wa pili atakuwa mwalimu, mtoto wa nne atakuwa nani, mtoto wa ngapi nani, mtoto wa sita nani, wa saba nani, wa 10 nani, 11 nani, 12. Piga makofi ya shangwe. Halo? Halo? Mwambie jirani yako acha fujo. Fanya haki yake. Haki yake maana kufanya mapenzi yake. Tuko pamoja? Acheni fujo. Nakumbuka tumezaa watoto wetu wawili, Joshua na Ana. Tukapewa kazi kwanza ya kufanya miaka 9 bila mtoto. Sio kwamba hawapo. Amesema hivi, mmepatana kwa muda.
Kwa hiyo pawe na muda wa kazi. Tukafanya kazi miaka 9, akazaliwa mwingine, na alikuwa ana kazi maalum, maana yeye ni mtumishi wa Bwana. Kutoka hapa anafuata mwingine, na yeye ni mtumishi wa Bwana. Wana kazi maalum. Mwambie jirani yako, unajua usilipue, tambua majukumu. Muulize jirani yako, ulikuja huku duniani kufanya nini wewe? Pigieni makofi leo, Hana amekaa na mpenzi wake. Haleluya. Wanaanza kutambua Yesu huyu. Unajua mambo haya ninyi mnaona ni kama makubwa sana, ni mazuri sana na ni mepesi sana. Mungu hana upendeleo katika nchi yoyote, taifa lolote, mahali popote. Mtu amchaye na kutenda haki, Mungu anafanya nini? Anamkubali, anamridhia. Ndio maana huu mwaka huu ni mwaka wa mtembeo, ili kila mmoja wetu aanze kumcha Mungu ili atende haki, Mungu apate kumridhia. Mungu apate kumridhia. Na Mungu akikuridhia, nini kitatokea? Anasema yeye anafanya maajabu kwako, kama Mithali anavyosema 8:17 mpaka 20 na ngapi hapo. Amesema mimi nawapenda hao wanaonipenda, wakinitafuta wataniona. Maana umaskini walionao utakuwa umeondoka. Maana utajiri na heshima ziko. Kama huheshimiki, ukienda kwake na ukamcha yeye na ukafanya haki yake, mara moja ile kudharauliwa kunaondoka, ile hali ya umaskini inaondoka, maana umekutana na tajiri. Ndipo anasema mimi Bwana natembea katika njia ya haki. Unaona sasa, kila atendaye haki na katika mapito ya hukumu, ili nini? Ili awahukumu watu. Akikuona unatenda haki, anakuhukumia. Hayo anayoyasema hapo mbele. Anasema ili nipate kuwarithisha mali wao. Nani anawapa watu mali? Babu yako? Shangazi yako? Ingekuwa kama wazazi kweli wanakabidhi watoto mali, unakuta watu wengine wanakuwa na mali alafu wakifa na mali imeisha. Watoto wanakuwa hawana kitu kabisa, ukienda kwao ni magofu matupu. Halo? Lakini unakuta wengine utajiri wao umeenda, baba walipokufa watoto wakauendeleza ukawa juu zaidi. Na wenyewe sasa wamekaribia wazee, watoto wajukuu wamepokea, inaenda mbele zaidi. Halo? Yesu huyu. Maana Mungu anaangalia hivi, hawa wanaopokea wanastahili au hawastahili. Kuna wengine hapo watasema, unajua baba yetu, babangu mimi alikuwa na duka, alikuwa hivi. Kama baba yako alikuwa na duka miaka ile, halafu wewe mtoto huna hata kioski. Muulize jirani yako, akili yako nzuri?
Baba yako alijenga nyumba ya bati miaka ile, wewe huna hata mahali pa kulala, kaa nyumba ya kupanga. Hivi ni sawa sawa? Kama babako alijenga nyumba miaka ya 60, 70, nyumba ya kisasa, wewe mtoto sasa hivi unatakiwa uwe na gorofa. Mbona hamjashangilia? Ninyi ni wa wapi? Haleluya. Mimi nilisema kama baba yangu aliweza kufanya kazi South Africa, Zimbabwe, Botswana huko mpaka Namibia huku wandu huku kota na kujua huko. Yeye mwenyewe anatamka sasa bana tare, anatamka hiyo bwana. Anasema mimi nilikuwa kwenye ushindi wa kuvaa suti na tai. Alikuwa namba 1, aliwashinda wazungu na Waafrika kuvaa tai. Yesu huyu. Maana siku hiyo mimi nikanunua tai nikasema ninataka kumfunga, akasema ah, wewe ngoja nikufundishe tai zinavyofungwa. Akazungusha hivi akaifunga, akazungusha hivi akazungusha. Nikasema hii naye sijaielewaga. Jinsi anavyofungaga mimi mpaka leo sijajaribu, sijajua. Huwezi kuona kunyanza hata moja. Tai. Nikasema kama yeye aliweza kuzunguka nchi za watu miaka ile, mimi nitakuwa zaidi ya yeye. Yeye kipindi kile aliweza kununua, akanunua ng'ombe, akafuga mang'ombe nini, wakafungua na duka na nini. Mimi nikamwambia mimi sitafungua duka, mimi nitafungua magodauni. Ndio ninyi humu mko huko ndani. Yeye aliuza vitu, mimi nikasema nitauza watu. Ndio ninyi hapa nawapiga bei kwa Yesu. Haleluya. Oh, haleluya. Na wasogeze na msogezee Yesu, nasema huyu pima bei, anasema huyu dawa yake ni upako. Upako wa nini? Anasema unanunuliwa tu. Na nimefanya biashara wewe, wacha mchezo. Na naendelea kufanya biashara. Haleluya. Na hata sasa hivi nitaita wengine hapo kuwanunua. Gonga na jirani yako. Nikasema mimi nitahakikisha soko lazima liwe la zaidi ya baba yangu. Yeye alinunua ng'ombe, nguo, nini, mimi nitanunua watu. Halo. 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 Baba akaniambia mimi nilianza kutunza mama yangu nikiwa mdogo, sijaoa. Babangu alikufaga nikiwa na miaka 10. Akaanza kujenga nyumba, sijui na miaka hata 20 hajafika, alijenga nyumba. Na mimi nilipofika darasa la 5 naenda la 6 nikajenga nyumba ya miti. Gonga na jirani yako. Nikajenga nyumba ya miti ya vyumba viwili na sebule. Halafu kakangu kwa vile alikuwa hana nyumba akaja akaolea humo ndani. Unaonaje hapo? Nikasema mimi lazima nitatunza baba na mama na watu wengine na ndugu zangu watakimbilia kwangu. Haijatokea. Na wewe inaenda kukutokea mwanangu. Na wewe inaenda kukutokea. Na wewe inaenda kukutokea. Hey, haleluya! Nafika darasa la 6, kaka zangu walikuwa wakitoka huko wanakuja wanafikia kwenye nyumba yangu. Yesu huyu. Nikiwa darasa la 4 naenda la 5, mimi ndio wa kwanza kuvaa viatu shuleni kwetu. Nikawa mtu wa kwanza kwenye darasa letu kuvaa chupi. Haleluya. Sema haleluya. Ninayo historia.
Mwambie jirani yako Mungu hana upendeleo. Nikawa wa kwanza kuvaa chachacha viatu. Nikawa wa kwanza kuvaa chupi. Haleluya. Japokuwa wadada walikuwa na kata zile za kushona na kaki zina wachubua kweli. Za jinja. Za kushona na mkono. Tumetoka mbali. Wewe wacha watu saizi hapa na nini wewe? Mimi nimevaa jinja bwana wewe. Mmetokea kwenye jinja nyi. Wewe usione wanaume wako hapa, wa baba wenye umri wangu na kuendelea, wengi wamefika mpaka wamemaliza darasa la 7 hawajui kiatu. Wengine walikuja kuingia mjini hapo, walikuja na kanda mbili. Usiwaone hivi. Wengine kama walitoka Songea, kutoka kule kijijini walikuja pekupeku, wakaja pale mjini Songea wakanunua malapa ili waingie Dar es Salaam. Unafikiri mchezo? Kwa kila mmoja wetu Mungu ana habari zake. Sema amen. Kuna mahali nimetokea, kuna mahali nipo, na kuna mahali ninaenda. Kuna mahali umetoka, kuna mahali upo, kuna mahali unakwenda. Shout hallelujah! Na mtu asikung'ang'anie na mambo ya zamani. Unajua si tunajua ulikotoka. Unajua wapi? Mimi namjua Mwingira kwao Songea. Hey, wewe hunijui. Unajua mimi wakati ninavaa chupi ya kwanza ulikuwepo? Siku navaa chupi ya kwanza ulikuwepo? Wakati navaa mimi mara ya kwanza navaa chachacha ulikuwepo? Hunijui. Usiseme unanijua, unanijulia wapi? Kuna mmoja hasahau nilivyokuwa, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareth. Huyo hasahau, maana anajua alikonitoa, anajua niliko leo, anajua ninakokwenda. Piga kelele la shangwe. Wewe usifanye. Sasa huyu anakuja kuweka hela hapa, hujui kwamba wakati akiwa mchanga alinywesha dengerua. Wewe unajua? Piga kelele la shangwe. Oh, haleluya! Hujui alikotoka mtu. Achana naye. Ukimwona anang'ang'ana na Yesu, wewe mwache, kuna mahali ametoka wewe. Wacha kusengenya watu. Unajifanya unamjua sana Mungu. Tutaona. Utaona, kwani wewe ulikuwepo wakati anaona maono? Ulikuwepo? Wakati anaonana na Yesu ulikuwepo? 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 Acha wewe. Maana Yesu anajua alikomtoa mapenzi yao. Acha. Hey, nimekutana naye. Nimekutana naye Yesu wa Nazareth. Korobo shantarabakota. Hujui watu walikotoka. Hujui bwana wewe. Tunamjua anajifanya fanya sana, ana kimbelengele, ametukuta wewe. Sisi ndio wenyewe ametukuta hapa. Sisi ndio wenyewe Efatha inaanza hapa Dar es Salaam tulikuwepo. Sikiliza, hukuwepo, alikuwepo Yesu wa Nazareth na Josephat Elias Mwingira, wakapendana. Mwache mtu amtafute Yesu wake. Mungu hana upendeleo. Yeyote amchaye anamkubali. Haleluya.
Kwamba ameokoka leo au aliokoka jana, aliokoka juzi, haijalishi mpendwa. Yeye, oh haleluya, haijalishi itakavyokuwa. Ninachojua ni kitu kimoja, Mungu hana upendeleo. Gonga na jirani yako, mwambie nitatoweza tu safari. Mungu hana upendeleo. Ngoja nikuteremkie, nitakueleza vizuri wewe. Nasema hivi, Mungu hana upendeleo. Sikiliza. Baba na mama walijua mwisho wangu mimi pale nilipoishia pale kijijini kukaa na wao. Hawakujua kitu kitakachoenda kutokea juu ya mtoto wao anaitwa Josephat. After all alikuwa katoto ka mwisho. Na katika Afrika katoto ka mwisho kanaitwa ka mwisho. Mwisho manake mwisho. Dada zangu walikuwa wananiachia watoto, wengine nikibeba hapa mgongoni, wanaenda wanabeba mimba huko, wanazaa watoto, halafu wanaitwa jina la kwetu wakati sio wa kwetu. Wanapewa jina la ukoo Mwingira wakati sio akina Mwingira, sijui akina nani Kabufu, sijui akina Kanjoronga, sijui akina nani, hawaeleweki. Na dada zetu wanawapa majina, huyu mwingine anaitwa Matata, mwingine anaitwa sijui visa, sijui visa vya wapi, sijui maana wenyewe wanajua visa gani viliwakuta huko, wakabeba mimba wanatuletea sisi. Mwingine wanaita sijui wasiwasi, sijui ulikuwa wasiwasi wa nini, maana walikuwa na wasiwasi maana watafukuzwa nyumbani, lakini Mungu baba akawapokea tu, lakini ni matatizo. Sasa mimi nikiwa pale na kuwa ndio sasa wanakuta wanabwaga pale watoto wanalaza mbio, mimi naachiwa pale. Sasa mama mgonjwa, kwa mimi nabebeshwa hapo mgongoni, nenda kucheza nao nyumba ya jirani. Sasa saa zingine kulikuwa na maumau hapo, nashuka hivi vinaporomoka huko hivi pefu, nimevipefua we nimevibwaga chini kweli kweli, vingine vikashindwa hata kurefuka. Nimevibeba rafiki yangu. Halafu vilipokuwa vinaniambia nini mjomba? Mjomba acha noma. Ni mimi niache noma wewe? Oh, haleluya. Wakanimalizia hapo. Kaka zangu wakitoka huku, mimi ndio kazi yao kuwafulia nguo na kupasi. Halafu wakiondoka wananiachia ile shati ambayo imeisha kora. Nilikasirika siku hiyo. Na kazi yao kunituma mimi kwa wachumba zao. Halafu wakija wananiambia niwaachie chumba, nyumba yangu. Sasa kwa vile mdogo naacha chumba, mimi mwenyewe nawaachia kitanda, naenda kulala kwenye mkeka. Washindwe. Ningekuwa na akili hii ya leo wasingechukua chumba changu. Wana bahati sana. Haleluya. Wewe wamenitesa mimi. Kwa hiyo habari na mimi ilikuwa hamna. Hesabu zao kwamba kuna siku Josephat atasimama atawakalisha hapa sasa, simama, wanasimama, kaka. Sasa hivi hata dada zangu wale, wewe katoto kama mwisho kaa chini, na kaa chini. Toka hapa naondoka. Sasa hivi mimi ndo naambia wewe Sofia kaa chini, anakaa chini. Ainuka, anainuka. Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Shout yeah! Orabakosha karabasantarabakota. Mungu hana upendeleo. Jamani, Mungu hana upendeleo. Walikuwa wanatoka huko wanakuja akina Christopher, akina John, wanakuja pale wanaanza kuongea kimombo, yes no, arabaka saha, yes yes no. Mimi nakaa nasema wanaongea lugha gani tena hawa? Wako tu yeah. Yes, yeah, no, haya. Mimi nakaa tu.
Na masikio yangu yanasema no, no, yes, no, yeah. Lakini guess what? Na mimi sasa hivi nasema no, yes, no. Haleluya! Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Shout yeah! Kaa chini, kaa chini. Wakati kaka yangu mwingine anaitwa John alienda kusoma Kenya, na kaka zangu wengine wakaenda mpaka Urusi, wapi wapi, wanarudi. Sasa yule aliyepotoka Kenya anazidi kuongea kimombo chake. Ha! Sasa yeye alienda kusoma, mimi nimefungua kazi. Nani bosi? Haleluya. Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Haleluya. Mwambie jirani yako Mungu hana upendeleo. Angekuwa anapendelea watu, mimi nisingekuwa mpendwa. Yaani kama kuna watu, mtu ambaye walishamweka daraja la chini la mwisho, ni huyu unayemsikiliza. Katika ukoo wa baba zangu, baba yangu ndo wa mwisho. Sawa eh? Sasa katika watoto wote wa baba zangu, mimi ndio wa mwisho. Hebu imagine. Nani atakusikiliza? Yaani kwa baba mkubwa wewe ndio wa mwisho. Anayefuata wewe ndio wa mwisho. Anayefuata wewe ndio wa mwisho. Kwa baba yako wewe mwenyewe wewe ndio wa mwisho. Kila ukitokea watakwambia hebu sogeze kile kiti pale. Ukisogea hebu leta yale maji tunawe hapo. Hebu nenda pale, hebu kaa pale, hebu mpishe mgeni hapo. Siku hizi nikitokea, karibu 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 bwana mdogo, karibu karibu karibu. Wao wanaleta kiti. Leta kiti. Hebu inuka usema haleluya. Mwambie jirani yako Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Kaa chini, kaa chini mpendwa. Daudi alikuwa mtoto wa mwisho kwao. Babake alikuwa na watoto 8. Na katika watoto wa baba zake wakubwa, Yesu alikuwa mdogo. Kwa hiyo wale watoto wa baba zao yeye ndio wote alikuwa, yeye ndio ni wa mwisho. Kwa watoto wote yeye ndio wa mwisho. Siku alitokea mahali ambapo jambo linaenda kutokea la utukufu, yeye hakuwepo. Nabii wa Bwana anatokea pale ili kutangaza maajabu. Anauliza baba yake aliyemzaa, lete watoto, wakaletwa wote, lakini yeye hakuwepo kwenye idadi. Hello? Mi haijalishi nani alikusahau. Baba yake mzazi akamsahau. Nabii anauliza, ehe, watoto wako wote wameisha? Akasema wote wameisha. Kuna mwingine? Sina. Ni mara ngapi wamekusahau? Kikao cha ukoo kinakaa hawakuiti. Hello? Wanapotoa maamuzi wanatoa maamuzi kwa niaba yako, alafu unatakiwa kutekeleza. Lakini hebu sema Mungu hana upendeleo. Kilichotokea, Mungu akaona hao wamesahau kitu cha muhimu sana. Nabii akaambiwa, we hakuna hapa hata mmoja, ila na mmoja amemsahau. Sasa kuna mwingine aliye, Mungu aseme uongo, kuna mwingine akasema ndio, huwa anachungaga mbuzi. Akatafutwa, akaletwa. Na kabla hajaletwa wakasema, nabii wa Bwana akasema, hakutaliwa chakula chochote, hakuna cha sherehe, hakuna cha shughuli mpaka yatakapokuja. Na ndivyo itakavyoenda kutokea safari hii kwako. Wakakaa, saa ikafika, alipofika akamiminiwa mafuta.
Pamoja na hayo wamemiminiwa mafuta, hawakumtambua mpendo. Hawakumtambua. Alirudi wapi? Machungani. Usikonde. Hata kama umeokoka, watu hawakutambui, usikonde. Chochea karama yako. Kuna saa itajibu. Chochea karama yako, saa itajibu. Amepakwa mafuta akarudi machungani. Kule kule akiwa machungani akaanza maajabu. Akaua dubu, akaua simba. Habari hazijafika kokote, hakuna aliyetangaza. Maana tangazo la kwanza unatakiwa uwe nalo wewe mwenyewe. Ushuhuda wa kwanza ni ule ambao wewe mwenyewe unaushika. Siku akaenda kwa ndugu zake, amefika pale anaambia okay, wewe unafanya nini hapa? Akauliza yule anayetukana kule ni nani? Akasema we usiseme, yule ni jemedari, asije akasikia atakumaliza. Akasema hao watu hawaelewi, hawajaelewa Mungu ana upendeleo. Akasema jamani, anafikiri manyama yao hao ndio yatampiga yule. Akasema hivi yule kule nani? Akasema yule Goliath nini? Anasema yule ni jemedari, amesema hivi mtu yoyote atakayekuwa bosi, atakayeweza kwenda kumpiga, yeye ndo atakuwa mfalme upande ule, atakuwa yani taifa letu litatawala mpaka kule. Wale watakuwa watumwa wake. Okay. Akasema huu mradi ni mzuri. Daudi pale pale akasema huu ni mradi, yani nikitwanga tu yule, wale wanakuwa watumwa wangu. Unaona mradi ulivyo mzuri. Leo nitaenda kuachilia neema, na wiki hii na mwezi huu ni wa kuachilia neema ambayo itafanya yule anayesumbua umtwange, ili wale wote ambao yeye anaonekana kule ni watakuwa watumwa wako. Akaondoka akaenda kwa wengine. Mara mfalme akasikia. Mfalme akasema muiteni hapo. Akaenda. Mfalme akasema, he, umesemaje wewe? Akasema hivi yule kule nani? Akasema yule ni jemedari, wewe humwezi. Akasema sasa mfalme, sikiliza, nina ushuhuda ambao ulikuwa haujatangazwa bado, ngoja nikutangazie masikioni. Mtumwa wako unayemuona hapa saizi aliua dubu, aliua simba, na yule atakuwa kama dubu na simba. Niache niende. Lakini wewe hujazoea kupigana. Akasema hiyo sio tatizo. Mfalme aliposikia kaua dubu, akasema hii ni hatari. Ameua na simba. Ehe, huyu sasa. Akasema, akatoa magwanda vaa. Akajaribu akasema haiendi. Akajaribu kutembea na kwa ngumu. Akarudisha mavazi. Usibebe upako wa mwingine, chukua wa kwako. Usitembelee wokovu wa mwingine, tembelea wa kwako. Maana Mungu hana upendeleo. Usije ukasema tu ni mwingine tu ndo ataweza. Mungu hana upendeleo. Yanawaingia. Jamaa kaondoka mbio, akatwanga Goliath chini, akakata shingo. Alipotwanga, kitu cha kushangaza, hakuwa na upanga, akachukua upanga wa kwake mwenyewe. Hiki ni kipindi cha kuchukua mateka. Ukitembea na Mungu, kitu cha kwanza atakachokufanyia ni kukuchukulia vile vipawa vya wale jamaa kukupa. Gonga na jirani yako mwambie, wewe Mungu ana upendeleo. Changamka. Kwa roho ya ufahamu kazi yake ni kukufahamisha kile ambacho Mungu alikikusudia tangu wewe hujazaliwa. Nilipokuja kutambua kwamba kumbe tatizo si kuzaliwa mwisho, tatizo ni kufahamu kwamba Mungu hana upendeleo.